Mambo vipi, mtazamaji na msikilizaji wa Smart Brain TV? Karibu katika somo letu la leo linalosema
mambo ya msingi ya kufuata ili tajiri ama mtu yeyote mwenye pesa asivamiwe nyumbani kwake na kuporwa pesa na mali.
Usisahau kulike na kucomment, na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe na kuomba ufanye hivyo.
Watu wengi wamejikuta wakipolwa pesa na mali zao majumbani kwao, lakini katika kupolwa kwao kuna uzembe mdogo umekuwa wakiufanya. Namba 1, eneo ambalo unaishi, hakikisha hauishi eneo ambalo ni hatari kiusalama. Mfano, unaishi peke yako msituni, unategemea nini? Kuna watu wamejenga sehemu ambayo ni makazi mapya kabisa, lakini bado nyumba zao zimejengwa katika usalama mdogo. Unafikiri katika mazingira hayo ni kwa namna gani waweza kujilinda na maharamia waamwapo kukuvamia? 2, nyumba yenyewe. Kama we ni tajiri, lazima uhakikishe nyumba ambayo unajenga iendane na utajiri wako. Haiwezekani we ni bilionea ukawa unaishi kwenye nyumba ya udongo. Jinsi nyumba yako itakavyokuwa ndivyo hivyo hivyo itakuwa ngumu hata kwa maharamia kuweza kukuvamia. Hebu fikiria ile mijengo ya jela. Hata mfungwa akiwaza kutoroka, unatorokea wapi? Ni sana ukiamua kujenga nyumba ya maana, hata kama mtu anataka avamie, anapita wapi? Kwa thamani yako ya pesa iendane na thamani ya nyumba yako. 3, lazima ujue ni ulinzi wa aina gani ambao unaona utakufaa. Kuna baadhi ya walinzi ni majambazi pia. Sio kila mlinzi ni mlinzi. Kuna walinzi wengine ni waizi. Kuna walinzi wengine hawaaminiki. Kuna walinzi wengine wanaiba taarifa za nyumbani na kwenda kuzitoa kwa majambazi. Kwa swala la ulinzi ni swala nyeti sana. Lazima ulifuatilie kwa karibu ili kujua ni kwa uhakika gani unao kuhusiana nao walinzi wako. 4, aina za marafiki ulizonazo. Lazima uwe makini nao sana. Marafiki wengine ndio wauaji wakubwa. Usipende kumwamini kila mtu awe rafiki yako na ukaamua kumtolea siri zako zote za ndani. Mwisho wa siku, huyo huyo ambaye alikuwa ni rafiki yako anaamua kuuze kwa kutoa habari zako na kukuacha wewe matatani. 5, kama una biashara ambayo imewakusanya wafanyakazi kadhaa, hawa wafanyakazi ya kupasa kuwa nao makini. Sio lazima kila kitu katika maisha yako wajue. Kuna vitu vingine viwe siri yako. Yawezekana ndiyo hawa wafanyakazi wako wamekuwa msaada wa kukunyenyua wewe kiuchumi, kutokana unafanya nao kazi pamoja, lakini sio lazima kila kitu ongee nao uwahadisie. Mwisho wa kuwahadithia kunaweza kukazua mambo makubwa ya hatari zaidi. 6, mchunguze vizuri mkeo na watoto. Kuna baadhi ya familia, wanafamilia wanageuka kuwa ndo chanzo cha kufilisi na kukuibia. Kabla kuona hatari ambayo ipo nje, ndani vipi? Kuna watu wanaishi na watu ambao wamekuwa ni wadokozi na kufanya mambo makubwa ya hatari. Na kuna watu kwa kupitia taarifa kuzifahamu za familia wanakuwa wanaziuza hizo habari kwa watu wengine. 7, majirani zako na wao. Sio lazima wewe unatoa ratiba za biashara zako kwa majirani. Huwezi jua machungu ambayo wanayapata kwako. Kila siku unaporudi mtaani unakuwa ukipewa hongera na pongezi mbalimbali. Kwa kuvimba kichwa unakuwa ni mtu wa kutoa tena taarifa zako kwa undani pasipo kujua, kumbe ndiyo wazidi kujiharibia. Lazima uwe makini na wale watu ambao unatoa taarifa zako, kwani lolote baya laweza kutokea. 8, swala teknolojia katika kukulinda ni muhimu. Tunaishi katika dunia ya usasa. Yabidi kama una pesa uishi katika usasa pia, uishi katika maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia. Kama unaishi katika nyumba ya maana, jitahidi hiyo nyumba iwe na CCTV, imezungushiwa fensi za umeme na vitu vingine vya thamani vinailinda, ili hata ikitokea tu vibaka wamekuangua ukuta, picha zao unakuwa tayari umezirekodi, inakuwa rahisi wewe kwenda kuwafunza adabu na kuwatisha wale wengine ambao watahitaji kukufuatilia. Teknolojia pia itakujuza wewe Hata kama upo katika mazingira ya nyumbani, utaweza kujionea kile kinachoendelea hapo nyumbani kwako pasipokuwa hata na ujirani wa aina yoyote. 9, usipende kuwa mtu wa kutunza na kurudi na pesa nyumbani pasipo sababu za msingi. Usizoe kufanya hivyo. Kila siku wafanyakazi wako wanajua kwamba milioni 10, milioni 20 unazo nyumbani. Yawezekana wakakufichia siri kwa muda mrefu, lakini ipo siku wanaweza wakakuchomea kwa wazee wa kazi na ukajikuta ukipoteza pesa nyingi sana. 10, kama una ulazima wa kurudi na pesa, waweza kurudi nazo bila mtu mwingine kujua. Kama una duka, waweza kuaga wafanyakazi wako kijanja na kiasi cha pesa ukakijaza na kuondoka nacho bila mtu yoyote kung'amua, kama endapo umeacha dukani au umeondoka nacho. Ishi maisha unayoyaelewa wewe na sio wao. 11, weka mageti ya kisasa ambayo ukifika nyumbani kwako kwa spidi unaingia bila shida, kiasi kwamba hata kama ikitokea kuna mtu alikuwa akikufukuza, kwa kupitia mageti kuwa na sensa kubwa, pindi utakapokuwa unafika nyumbani kwako yatafunguka nawe utaingia na kuendelea na shughuli zako, kuliko ufike getini uanze kushuka unapiga hodi. Kama kuna mtu anakufuatilia ni rahisi sana kuvamia na kufanyia kitu kibaya. 12, ni kujitahidi kuishi vizuri na watu. Kuna wakati kupitia matendo yetu mabaya tunakuwa tukifanya, hujikuta kuna watu pia wanatafuta namna ya kukudhuru, aidha kukuibia kiasi kikubwa cha pesa, kukuchomea nyumba, duka ama vinginevyo. Lakini unapokuwa unaishi na watu vizuri, wewe sio mdhurumaji, wewe ni mchapakazi, itakujengea heshima na kufanya uweze kuishi katika mazingira salama.
Asante sana kwa kunisikiliza mwanzo hadi hivi sasa, na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe na kuomba ufanye hivyo, ama waweza kunitumia email na nitakujibu pia kwa ushauri na masuala mengineyo. Asante.